Habari ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kizuri kabisa cha YDon Doctor. Na siku ya leo ningependa kuelezea tatizo la moyo. Tatizo hili la moyo limekuwa likisababishwa na lifestyle yetu. Matatizo mengi nimekuwa nikisema siku zote yanayoendelea katika miili yetu ama katika afya zetu yanatokana na lifestyle yetu. Sasa basi, tuende kuangazia sababu ama tatizo hili linasababishwa na nini. Sababu inayopelekea tatizo hili la moyo, sababu namba moja ni ulaji wa vyakula vyenye cholesterol, yani mafuta kwa wingi. Sababu ya pili inayopelekea tatizo hili ni kutokula mboga mboga za majani na matunda. Sababu ya tatu inayopelekea tatizo hili ni ulaji usiofaa, yani ule ulaji ambao haufuati taratibu za kitabibu. Sasa basi, kuna watu wamekuwa wakihusisha tatizo hili la moyo na mahusiano ya kimapenzi. Moyo na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Tatizo la moyo linasababisha na vitu hivyo nilivyovitaja hapo, lakini tatizo la moyo halitokani kabisa kabisa na mapenzi. Mapenzi hayasababishi tatizo la moyo. Oh, sorry kidogo. Jamani, nisahau. Nisahau. Tatizo jingine ndoa jamani.